Tumekuona umekuja leo hapa katika tukio la kurejesha kwa jamii la Somba Chandimu Project. Kwanza hongera kwa kujitokeza siku ya leo.
Nashukuru sana, ni tukio zuri ambalo tunasema linajumuisha pia watu tofauti tofauti, lakini lengo kuu ni kusaidia kwa maana ya kutoa kwa wale wenye uhitaji, na kama ilivyo ada lazima muunganishe nguvu ili kuweza kusaidia sehemu husika, na tunaona wadau mbalimbali wamejitokeza katika viwanja hivi vya Shoka Mburahati kwa ajili ya kuunga mkono hiki kitu ambacho Dau Kasomba amekifanya.
Sawa, story kubwa sasa hivi kinachozungumza ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuondoka kwenda Pyramid FC. Ni pengo kubwa kwa wananchi na hawataki kusikia, tunaweza tukasema hivyo story kama hiyo kwamba Mayele akiondoka kwenda kwenye klabu nyingine. Pengine kwa hili unaliona pengo gani kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu unaofuata?
Wanasema samaki mkubwa anakula samaki mdogo baharini. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo imefanya vizuri sana kwa msimu uliopita, na pasipo na shaka yoyote kwa timu ambazo zinajijenga, na tunafahamu zipo timu ambazo zina msuli mkubwa kuliko Yanga, wanaangalia kwa namna gani wanaweza kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao, na kwa dunia hii ya sasa soko la washambuliaji limekuwa adimu kwa kiasi kikubwa sana, adimu mno. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Fiston Mayele kumemweka katika ramani ambayo pengine mashabiki wa Yanga walitamani kuona anaendelea nao kuwa kwenye timu, wanaendelea kuwa pamoja kwa msimu huu na pengine misimu mingine, kwa sababu ni exceptional player ambaye amefanya vizuri sana kwa misimu miwili ambayo yupo kwenye timu, mabao 33 kwa misimu miwili ya ligi kuu Tanzania bara. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anakuofa kitu kikubwa sana, lakini pia jinsi ambavyo ana attract wa mabeki wa timu pinzani wengine wananufaika nacho hicho kitu. Kwa hiyo Yanga imepoteza mchezaji kubwa, imepoteza mchezaji mzuri, na kwa kiasi kikubwa ndipo ambapo tunasema wanatakiwa kurejea sokoni kutafuta mchezaji wa aina ya Mayele ili aweze, wakati mwingine unaweza usimpate mtu kama Fiston, lakini akaenda kuifanya kazi ambayo kwa kocha na wachezaji wengine ikafanya kuwa comfortable. Mayele ni goal scorer mzuri sana, anafunga mabao kwa vile ambavyo yeye anaona inamfaa, lakini kuna wachezaji si wazuri kufunga, lakini uwepo wake ndani ya timu kama mshambuliaji unawafanya wale ambao wamewazunguka kuwa comfortable. Mathalan tulikuwa tunamuona Bobby Firmino Liverpool. Bob Firmino hakuna msimu ambao kafunga 10 plus goals kwenye Premier League England.
Ndio. Ndio.
Lakini ni mchezaji ambaye ukitaja wachezaji muhimu wa Liverpool, Roberto Firmino huwezi kumwacha kwa sababu alikuwa anawafanya Mo Salah na Sadio Mane waweze kuwa comfortable na system ambayo Klopp anaitumia. Kwa hiyo inawezekana Yanga wakaingia sokoni wakampata mshambuliaji ambaye si goal scorer mzuri kama Fiston, lakini uwepo wake ukawafanya kuwa na balance nzuri ndani ya timu, aidha kwa kukaba, kufanya pressing, kwa kutengeneza nafasi kwa wengine. Japo ni ngumu sana kwa mashabiki wa soka la Tanzania, mshambuliaji lazima ujue kuweka mpira kwenye neti, yani mshambuliaji lazima ufunge.
Ufunge.
Ni kitu ambacho kwa wenzetu wa sehemu ambazo wameendelea huwa wanakiangalia sana, lakini kwa mpira wa kisasa unasema unamhitaji mchezaji ambaye ataiunganisha timu yako vizuri katika eneo la juu, eneo la kati na eneo la chini.
Raia wa Burundi Sudi Abdallah kuhusishwa kujiunga na Young Africans. Umemfuatilia nadhani. Sudi Abdallah ana kitu ambacho Mayele anaweza akawapa, ama Sudi Abdallah ni chaguo sahihi kwa timu ya Yanga?
Huyu huwezi kusema chaguo sahihi ama si sahihi, kwa sababu kwa mchezaji ambaye ametoka, wengi wanategemea Yanga waende sokoni watishe, yani watishe kwamba ametoka huyu anayekuja huyu, yani kama mlikuwa aliwabatiza kwa maji basi wewe anabatiza kwa moto, unaelewa sijui.
Ndio, naelewa.
Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho kama kweli Yanga watamsajili Sudi, nafikiri hata yeye mwenyewe atajua mzigo ambao yuko nao. Profile ya Yanga inajulikana, ni timu kubwa ambayo inahitaji kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kusaidia timu kupata matokeo wakati wowote katika sehemu yoyote ambayo watacheza. Kwa kiasi kikubwa naamini kama kweli imemsajili, pasina shaka atakwenda kufanya kitu kikubwa kwa wananchi, Ingawa wengi wanasema kwa mshambuliaji kitu cha kwanza ambacho tutakiangalia ni numbers. Hana namba ambazo zitakuvutia kusema ana mabao mengi labda kwa sehemu ambazo amecheza. Lakini pia nilimshuhudia aliingia kutokea bench kwenye mchezo wa Burundi dhidi ya Namibia ulichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa. Ana uwezo mzuri, ana uwezo mzuri. Mathalan tumpe muda tuone kwa namna gani ambavyo ataweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga na kutoa huduma yake.
Tumalize na swala hili. Hivi sasa tunaona timu kama ziko serious sana katika kufanya usajili. Kwa ujumla timu zote za ligi kuu ambazo usajili zimezifanya, wewe una maoni gani?
Msimu utaenda kuwa mgumu sana. Msimu utaenda kuwa mgumu. Kuna timu mfano Simba amepoteza taji kwa misimu miwili. Unaona ambavyo anakiunganisha kikosi chake hivi sasa, anatumia nguvu kubwa sana sokoni kusajili wachezaji wenye uwezo mzuri. Ameongeza nguvu kwenye eneo ambalo alikuwa bora zaidi msimu uliopita. Yaani wengi walikuwa wanajiuliza mbona Simba anaongeza nguvu sana kwenye eneo la kushambulia, ameongeza wachezaji wengi sana kwenye eneo la juu, lakini pia ameongeza beki, ameingiza kiungo. Ukiingia kwenye kikosi cha Azam ameongeza mahitaji ambayo kwa upande wa timu yao walikuwa wanaona inafaa. Ukienda kwa Yanga wenyewe ambao ni machampion kwa misimu miwili wamejistrength kwa vile ambavyo wanaona inafaa. Kuna timu za daraja la kati hapa, Singida anaweza katishia tishia amani kidogo na yeye. Kwa hiyo kuna timu nyingi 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 ambazo zimejidhatiti kwa kiasi kikubwa kuona zinafanya vizuri, kwa sababu mpira umekuwa kwa kiasi kikubwa, lakini kukua kwake tumeweza kuona kunatokana pia na uwepo wa pesa ambayo imewekwa za udhamini kutoka kwa Azam TV. Unaona kabisa ina attract wengi kuona wanafanya vizuri, kwa sababu kwa sasa unajaribu kuweza kuwaza, hatujasikia muda mrefu timu zimeshindwa sio kusafiri kwenda sio wapi kwa wakati, labda timu zimeshindwa kulipa sehemu za malazi, timu wachezaji labda wanadai mishahara sio kwa kiasi hicho, tofauti na misimu iliyopita. Kwa hiyo uwepo wa fedha unafanya kila timu sasa iingie sokoni isajili mchezaji ambao wanaamini kwa uwezo wao anakwenda kuwasaidia na watakwenda kufanya vizuri kwa msimu ujao. Ndio maana kitu pekee ambacho nakiona kwa msimu ujao, msimu utakuwa mgumu sana. Yaani ni moja ya misimu ya kuvutia katika ligi kuu ya Tanzania. Yeah, nasubiri kwa hamu sana na tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Kwa hiyo tegemea kuona bingwa mpya au wananchi wataendeleza walipoishia?
Unajua Sir Alex Ferguson aliwahi kusema hakuna kitu kikubwa kama kutetea ubingwa ambao umeushinda. Kwa sababu wewe unaposhinda jua kuna wengine wamekosa. Kwa hiyo wale wengine ambao wamekosa wanaona kwa namna gani wanaweza kwenda kujiimarisha kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo mwananchi ameshinda misimu miwili, tazama wapinzani ambao wanafukuzana nayo ubingwa walivyowekeza kwenye vikosi vyao. Wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Kwa hiyo wanaweza wakashinda kwa mara ya tatu mfululizo, lakini tunaweza tukapata bingwa mpya, lakini zinaweza zisiwe mbio nyepesi kwa Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa msimu wa 2023/24.
Bwana, tukutakie kila la heri na shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.